Sana mkuu wa shule kwa heshima pekee ulionipa ya kuweza kupanda mti katika wiki ambayo ni wiki ya mazingira duniani ambayo iko tarehe 5 mwezi wa 6 tumehitimisha pale Dodoma, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha mazingira duniani. Kwa hiyo ninapopanda mti huu ni ishara kwamba tunahitimisha wiki ya mazingira kwa kwetu huku Busokelo. Kwa hiyo huu mti ni ishara tosha kwamba na upanda, lakini nichagulieni mmoja, aje mmoja wa kike na wa kiume, mutunze, mje wawili. Ofisi ya makamu wa rais inahusika na mazingira. Inahusika na mazingira. Na leo tunapanda mti tuitunze hivyo. Kwa mti huu na upanda, lakini nitakuja kila wakati kuja kuangalia. Basi mwalimu, nikiupanda nitakabidhi watoto, wanafunzi hao wautunze, ili angalau hii ni wiki ya mazingira duniani. Kuna waziri wangu anaitwa Selemani Jafo, ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Anasema, ana kauli mbiu yake anasema soma na mti, si ndio hivyo? Soma na mti. Kwa kila mtu nyumbani kwake, nyumbani kwenu muwe na mti pale nyumbani, si ndio hivyo? Utunze mazingira na ututunze sisi, si ndio hivyo watoto wazuri? Mwakilema na dadako na ukabidhi huu mti, kila siku mwaga mnamwagilia, mnautunza. Ukifika form 4 utakuta uko kwenu wa shule. Mwanzoni mwa mwaka ilishirikisha kwamba hapa panahitajika, baada mmepata umeme, si ndio hivyo? Baada ya kupata umeme akasema panahitajika, ni shule mpya. Ndio iko form 2. Ndio mpya. Kwa lazima muende na wakati, si ndio hivyo? Angalau muwe na mwago mnajifunza kompyuta na nini ili muende na wakati. Dunia siku hizi iko kiganjani. Dunia yote iko kwenye vidude hivi. Si ndio hivyo? Na nyie hata ujaenda Ulaya lakini utaonekana uko Ulaya mpaka unaona matukio mpaka ya Ulaya. Si ndio hivyo? Kwa hiyo akanishirikisha, akaniomba nimsaidie kompyuta. Na mimi nimeamua kumsaidia shule kompyuta 2 kwa ajili ya matumizi yenu wafanyakazi na wanafunzi. Kwanza nao vijana vizuri, maana wengine wako form 1 waanze taratibu na form 2 hamjachelewa. Mtaenda vizuri, umeme umeshapatikana, naona nguzo hizo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na uongozi wa shule kwa kila jambo ambalo linahitajika kwa ajili ya kuweka vizuri shule yetu. Wadogo zangu, walimu hapa ni wengi na wadogo zangu, kwa wenyewe ni watoto wangu, si ndio hivyo? Someni kwa bidii, msio kasema wa mjini ndio wajanja zaidi, hamna.
Mnayofanya, ila mimi niwapongeze kwa sababu mnapoonyesha jambo jema kama hili, mnawaamsha na wengine kule Wanabusokelo na hata wengine wenye mapenzi mema nao kuja kufanya tukio kama hili. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu.
Peta na kushukuru kwa msaada wako uliotupatia. Binafsi tunasema tunashukuru sana pale ulipokwenda kutoa, Mungu akakuongezea. Asante.
Asante sana. Tumpongeze jamani.
Kwa majina naitwa Raymond Joseph Mbila. Nasema asante sana kwa kupatia vifaa ambavyo vitaweza kutuongezea ufaulu wetu. Asante.
Asante sana. Nitawahimiza tuangalie tufanye jambo lingine lolote, kama sio photocopy machine basi hata kitu kingine ambacho najua bado mahitaji ni makubwa, kwa ambao tunakiona kidogo huko kwetu, lakini kwa Kingili ni kikubwa na ni cha thamani sana. Wana Busokelo, wana Mbeya, wana Rungwe, milango iko wazi kuisaidia shule zetu ikiwemo Kingili Secondary School iliyopo halmashauri ya Busokelo. Karibuni sana.